Kitu nilikuwa nataka leo tuongelee, tujaribu kuona kama ni fair. Wewe uniambie kama ni fair na huyo mwingine atuambie pia kama ni fair. Wewe before uoe ama after kuoa, tuanze kwanza after kuoa. After kuoa, the first few years ama few months, ulikuwa mwanaume, ulikuwa mtu mzuri, yani as in huyu mama alikuwa anasema "I have a husband." Ha? Alafu unakaa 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 unakaa, the more mnakaa, the more the husband inapotea. Ha? The more mnakaa, the more my husband anatoka kwa list, anabaki my man. Ha? Anabaki nini? My man. Kuna tofauti ya husband na man. Okay? So kuna wakati alikuwa kind of husband. Sasa hii akakaka akaenda kwa man. Sasa hata hujui, wewe hujui uko na nani kwenye imeenda sasa, hata hujui uko na nani. Hmm? Okay. Kuna wacha tuweke man, wacha tuachane na husband. Husband is a very special person. Husband ni mtu mwenye anajali emotions za bibi, anajali feelings zake, anajali yani mambo mingi sana, anaangalia ya bibi yake. Anajua bibi yangu anakasirishwa na hii, anafurahia na hii, anajua nikimkosea nafaa ni apologize. Ah, hata kama we ni man, kusema sorry, apologizing does not lower your ego. Eh? Kwa kusema sorry sababu unajua umekosea, haija kureduce, haijakufanya less man, no, haijakufanya mjinga, ah ah, imekufanya more wise. Eh? So ukimkosea una assume wewe hufai kusema sorry. That's a man. We are talking about a man. Tunaongelea man. Sawa. So vitu zote zenye unafanya, your stupidity, yani every kind of foolishness uko nayo, lakini huwezi admit. Hata ukifanya kitu unaona, hata saa zingine ukijirudia, unaenda unaona ha, hii ni mbaya, huwezi kaa chini ujirudie useme sorry, enyewe hapa hapa na hapa na hapa nilikosea, I'm so sorry. Unaona, because you are a man, sababu wewe ni mwanaume. Hmm? Na hata niwaambie siku hizi 90, tuiweke 90% ya married men, they are men, they are not husband. 10% ndio husbands. So unakuta mtu ako, yani hata huwezi sema ni tabia zake, huwezi categorize useme ni tabia za aina gani, ni za utoto, ni za ujinga ama ni za wapi, huwezi jua utaziweka wapi. Unaona, huwezi yani huyo mtu sijui unaweza mweka kwa category gani. Na ndio unakuta siku hizi wamama wamejua design nyingine. Wewe ukiwa mwanaume, unafikiria chochote unachokifanya yani ni kama unafanyia huyo mama favor, unafanyia huyo mwanamke favor. Ha? Hey, I'm telling you. Ha? Unajidanganya. Umejidanganya. Sasa hata ukifanya kitu tuseme saa zingine unakuta sasa unaona ni kama unamuumiza sana, ati sasa ukianza kukuja usiku unaanza kukua sijui ni kama uko na mpango za kando, unaona unamsumbua. Umejidanganya. Ukiona huyu mama ametulia ni kwa sababu anajua ulitoka kwa listi ya bwana, sasa uko listi ya ulitoka kwa listi ya husband ukafika kwa listi ya man. Sasa hata ajui wewe anakuweka wapi, ajui kabisa. Yani anakutafuta side ya man, anakutafuta side ya husband, anakukosa. Na ndio sababu anakaa ametulia tu hivi, anakuangalia tu, anakupimia, anasema kama si hao watoto, at least nawaangalianga wananikumbusha wewe ndio baba yao. I swear, sijui unaweza kufanyia nini, ha? Kwa sababu wamama walipewa patience, wanavumilia sana, unaona. So hata ukifanya anything, ukimfilisha, ukitamper na emotions zake, ukitamper na feelings zake, yes, kuna ile ana feel, lakini for the sake of a child, for the sake of our children, ha, anatulia.
Tu anaomba Mungu, anaambia Mungu, Mungu nipe tu kuvumilia. Na ndio sababu kila mama akipata mtoto anakuanga na patient ingine iko beyond. Kuna mambo ange tolerate before apate watoto, kuna mambo ange kuvumilia, lakini huyo mama hata si, tutaiweka ni kukuvumilia ama tutaweka ni kukumanage, anajaribu kukumanage ndio at least yani anajaribu kukumanage ndio aone kama mtasonga. Hmm? Anajaribu kukumanage, unaona? Lakini kwa sababu unamwachia hapo 2 shillings, as unamwachia, tutaiweka aje? Unamwachia tu as in, hata sijui tutaiweka aje, lakini sababu unamwachia kakitu tuseme, hata ni kakitu yenye haiwezi msatisfy, ni kitu tuseme, unajua 90 98% ya wamama wamefinyiliwa na wanaume, lakini hawataki kusema, yaani hawataki kuwaambia, wanafinyika kwa moyo, unless ukute hao wamama wamekaa na wamama wenzao, ndio unasikia vile wanaongea, unajua kumbe wamama wanakuanga wameyapitia. Kumbe hata ukiona mama huku nje ni neema tu imemtosha, ni Mungu tu amemvika hiyo utukufu, akai hiyo shida anapitia. Kumbe ni Mungu amemfunika, aonekani hizo mastafu zote anapitia, ile moto anapitishwa. So ile kitu nilikuwa nataka kusema ni if you are man, if you are a husband, kama we ni bwana ya mtu ama we kama ni mume wa mtu, ni vizuri kuwe mume wa mtu na bwana ya mtu. Wacha ikue two in one. Are you together? Wacha ikue two in one. Be a man and be a husband. Wacha huyu bibi yako akuwe akifurahia. Unajua by the way, wamama wengi niliwaambia mimi ndio nawapekulia pekulia huku kwa ground, mimi ndio mama yao. Percentage kubwa ukikanisha nao, hata saa zile mko na unajaribu kuonyesha watu pengine saa zingine umuhimu wa maombi, unaombea familia yako, unasikia watu kukwambia, mimi ile kitu huwa nilikataa na ile kitu niliomba Mungu anisaidie ni kuwa wanangu simuombeangi. Wacha niombee watoto wangu, wacha nijiombee, wacha niombee watu wengine, lakini huyo bwana aombewe. Kwa nini? Unauliza mtu kwa nini? Yaani reasons zenye anakupea saa zingine unaona kama ina make sense, lakini unajaribu kuwaonyesha yes, hata kama kuombea mtu, unajua maombi ni Mungu at least unajaribu kuambia. Unaona, unajaribu kupembeleza Mungu kwa sababu ya huyo mtu. Na unashindwa watu wengine nini inawasumbua? Maombi huyu mama ndiyo imekuweka. Maombi huyu mama ndiyo imekusimamisha. Sasa ukiangalia si mama yako anakuombea. Si wewe mwenyewe unajiombea. Ah, unafikiria nani anakusimamisha? Unafikiria nini na kudrive? Hmm? Unafikiria ni nini? Ni maombi ya huyo mama. Sawa, ni maombi ya huyo mama. Kwa hivyo wanaume jaribini kuheshimu hao mabibi. At least wacha warudi ile kitambo walikuwa nawaombea na upendo mwingi sana. Ile wakati walikuwa naombea mpaka unasikia hata wewe mwenyewe ukitoka hivi unasikia kuna tofauti. Environment ina change. Ukifika kwa hiyo nyumba unasikia yani mahali umesikia uko sawa. Na ukiona umefika mahali unakuta hata ukiingia si watoto, si nani, hata kama uko na pusi, haijui kama uko area. Oi, si kuzuri. Lakini kwa sababu unataka kusema kwani nini? Mimi ndio mwanaume hii nyumba. Ah? Utajua siku moja wewe si mwanaume. Ndio siku itafika. Sababu ukitaka kujua kama kwako kuna furaha, huyo mama akifurahia, kila mtu, hata kuku kama uko na kuku, unapita tu unasikia kuku kuku zote zimefurahia. Unasikia nyau huku, unasikia kila kitu, kila kitu kwa kwako. Hata vyombo zikienda kuoshwa kwa kicha unasikia ni kama zinaongea, sababu zote zimefurahia. Na mama akikasirika, hata kwa kitanda yako yenye unalala, hata pillow yenyewe yenye unaekelea hiyo kichwa, unasikia haileti amani. Na hakuna mtu ameini, lakini environment ina change ya kila kitu. Kila kitu Ina change. Hmm? Kwa sababu in the name of huyu mtu amejaribu, amekuvumilia, amejaribu kuvumilia ujinga yako, amejaribu kukumanage. Sasa umefika to an extent umanejiki tena, umanejiki tena. Hmm? Kwa hivyo ukiona ni kama umefika hiyo kiwango, jaribu, try to make peace with that woman, try to make peace with your wife. Huh? If you want peace, try to mend your mess. Huh? Wanaume msiseme sijawaambia. Unajua niliwaambia nitakuwa nawapekulia pekulia huku vile wamama tunakulanga mushene. Ha? Vile tunakuanga tukikula mushene alafu tunajua hii itasaidia, hii haitasaidia, hii itatusukuma, hii haitatusukuma. Kwa hivyo sababu mnawafikisha mahali, mnawafikisha mahali. Jiangalieni. Jiangalieni sana. Sawa? Jiangalieni sana. Msiseme hamjaambiwa. Nimewafikishia ripoti. Hawa mama waombei tena, waliacha. Sasa wewe swali ni ujiulize, unajiombeanga? Mamako anajikuombeanga? Aya, kama ujiombei, kama huyo mama yako akuombei, mwenye alikuwa anakushikilia amereject. Amereject. What do you do? Huh? Take care. Make peace with that woman. Make peace with your wife. Are we together? Msiseme sijawaambia. Nimewafikishia ripoti. Bado tunawapenda.